Mrudishe ex au mpenzi aliyekuacha. Mrudishe mpenzi, mwanamke, mwanaume ulikuwa unampenda sana, lakini ghafla tu akabadilika akakuacha. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika nguvu za ulimwengu, naamini katika nguvu za siri, naamini kwamba Mungu, Roho wa Mungu yuko ndani yangu, na ninaamini katika dini, naamini Mwenyezi Mungu. Basi katika kipindi cha leo nitafundisha jinsi ya kumrudisha mpenzi au mume au mwanaume au mke au mwanaume aliyekuacha, lakini jitahidi asiwe mke au mume wa mtu. Labda muwe hamjaoana au labda wewe ni Mkristo, Muislamu, ndoa zinazoruhusu mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unaweza ukamrudisha mke wako hata kama una mke mwingine. Sasa jinsi ya kufanya, utachukua makapeni nyeusi kama hii. Ukishachukua makapeni nyeusi kama hii, utakuwa na karatasi nyeupe. Nikuonyeshe kwa nyuma, nyeupe kama hii. Halafu utachora, sijui ni nani, hapa ninaonekana kidogo. Kwa mfano unataka, mimi naitwa Lois Emmanuel hapa. Nataka nimrudishe mume wangu Haji Abdalla. Nimeandika hapa. Halafu nitaweka alama ya kopa love katikati. Nadhani inaonekana vizuri. Halafu nitachora mshale utakaopanda kuelekea kwa yule mtu ambaye nataka nimrudishe. Mpenzi ambaye bado nampenda nataka nimrudishe. Halafu nitaandika ewe fulani, unamtaja sasa, ewe Haji, nataka huko uliko usikae na amani, unifikirie mimi tu, unipende mimi tu. Halafu usiwaze kitu chochote, usiwaze mwanamke yoyote, unipende tu mimi na urudi kwangu haraka. Ukishamaliza kuandika hivi, utachukua chungwa. Chungwa. Na hapa natoa mfano, hii ni limao, lakini usitumie limao, haitafanya kazi. Nunua chungwa. Bahati nzuri machungwa hapo kila mahali. Halafu utakamlia juu ya ile karatasi. Huku nanuia, ewe fulani, moyo wangu bado uko kwako, bado ninakupenda na kuamuru urudi kwa nguvu ya chungwa hili. Chungwa lina uwezo wa kuattract, kwa kuvuta kitu chochote. Chungwa lina uwezo wa kufanya maajabu. Nitafundisha siku nyingine juu ya chungwa. Hakikisha haya maandishi yaliyoandikwa kwa makapeni, jina la mpenzi wako huyu Haji Abdalla. Mimi Lois Emmanuel nakuita urudi kwangu, moyo wako uwe kwangu, usiwaze mwanamke yoyote, unipende mimi tu, unifikirie mimi tu. Kila siku niwaze mimi tu, huku nakamua, huku nakamlia. Hii karatasi yako ikishaloana vizuri, iache mpaka ikauke. Mpaka ikakauke inachukua masaa 2 au 3. Unaiweka kwenye hewa ikauke. Ikishakauka hii karatasi, tayari umeshaikamulia machungwa na umesha attract, umeshamvuta yule mtu, umeshamuita. Ichome moto. Ichome moto yote mpaka iwe majivu. Halafu utachukua yale majivu, hakikisha unapochomea moto isiwe jikoni kwamba yakadumkia kwenye jiko. Unawasha na kiberiti. Ukishawasha na kiberiti unaacha inateketea, baadaye yale majivu yatadondoka, hata juu ya meza. Halafu chukua yale majivu, tafuta mti ambao uko hai au ua, labda kama unaishi kwenye nyumba ambayo umepanda maua, tafuta ua zuri lililostawi vizuri, chimba pale kwenye mzizi, fukia yale majivu. Na kesho yake tena rudia, fanya hivyo hivyo. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 3 mpaka 5. Huku unanuia, unamuita. Chungwa lina nguvu sana ya kumrudisha mpenzi au ex aliyeondoka akakuacha, mume aliyeondoka akakuacha, huku bado unamhitaji, au mke aliyeondoka akakuacha. Lakini hakikisha usivunje ndoa ya mtu. Hakikisha awe ni mtu ambaye hajaoa au kuolewa, usije ukavunja ndoa ya mtu ukaharibu mahusiano ya watu. Basi haitachukua muda, subiria tu, ataanza kutafuta mwenyewe, ataanza kutafuta tena kwa upendo mkubwa, atarudi kwa magoti. Kama alikuwa hakupi pesa atakupa na atakuomba msamaha yeye mwenyewe. Lakini hakikisha unafanya kwa siku 3 mpaka 5. Kila siku unaandika jina lake, unakamlia chungwa, kipande tu cha chungwa, nusu ya chungwa, unakamlia, alafu unaacha inakauka, choma moto, chukua yale majivu, fukia kwenye mti unaokua uliostawi vizuri au kwenye ua. Baada ya muda atarudi mwenyewe. Haitachukua hata wiki moja au mbili, lazima atakutafuta mwenyewe. Naitwa Tabibu Lois.
Na licha ya kutumia tiba za nyumbani, home remedies, inatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi kwa wanawake, uvimbe wowote iwe kwenye vifuko vya mayai, kwenye mirija, kwenye mfuko wa kizazi, fibroids, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja unapona. Vidonda vya tumbo natibu kwa wiki 2. Natibu uvimbe wa tezi dume, natibu magonjwa ya shinikizo la juu la damu, tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja. Kama imeshapanuka moyo kwa sababu ya pressure, unatumia dozi yetu miezi 2. Kama imeshapiga stroke, kiharusi, unatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunatibu macho, tunatibu meno, pumu au asthma, mifupa, magoti, maungio, uric acid ikiwa juu, magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa za kusafisha ini na figo, lakini lisiwe limefeli, hatua ya kwanza na ya pili. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Asante kwa kunitazama. Lakini pia tunazo dua za novena, tunasoma novena mbalimbali kwa watu ambao wanateseka nafsi na roho. Umedhulumiwa, familia yako imeharibika, watoto wako wameharibika, mambo yako hayaendi, basi tutakusomea dua kwa muda wa siku 9. Na dua hizi, mpendwa mtazamaji, huwa tunasoma bila kula. Tunatumia dua za novena, tunasoma kwa muda wa siku 9. Utaona maajabu, utaona miujiza. Hakuna kitu chochote kinashindikana kwa Mwenyezi Mungu. Hivi vitabu vimeandikwa na watawa watakatifu wa Kikatoliki ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu. Nimezitumia kwa zaidi ya miaka 20. Siwezi kusoma dua siku 9 na Mungu asitende muujiza. Haijawahi kutokea kabisa. Asante kwa kunitazama. Bye.